Hello. Wadada Center? Wadada Center. Heri ya mwaka mpya. Karibuni sana. Tumefurahi tena kukutana. Mungu ametuchagua mwaka huu 2025. Tuendelee na harakati zetu. Mimi naitwa Joyce Kiria, ni mkurugenzi wa taasisi hii ya haki za wanawake na wakaribisha sana. Hii semina ni moja kati ya jitihada zetu za kuhakikisha kwamba tunawasaidia wadada kuweza kutekeleza majukumu yao vizuri, lakini na mabosi waweze kupata wadada wazuri ambao watafanya kazi zao vizuri huko majumbani. Kwa hiyo karibuni sana. Ni semina ambayo tunashirikiana pia na wataalamu. Tunaye mtaalamu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, mtaalamu wa ustawi wa jamii na masuala mazima ya watoto, ndugu Darius Kalijongo. Amekuwa ni mdau wetu na amekuwa na input au mchango mkubwa sana katika hii project ya wadada wa kazi za nyumbani. Kwa hiyo leo pia tuko naye, tutamsikia ametuletea mada gani siku ya leo, lakini yote ni kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo karibuni. Pia tunakuwa na mabosi, tunawakaribisha sana wale ambao umefika siku ya leo. Lengo ni kwa ajili ya kujenga hili jambo pamoja. Mradi huu wa Wadada Center unasaidia kila mmoja kwa eneo lake. Bosi anahitaji mfanyakazi, dada unahitaji kipato, unahitaji kazi. Kwa hiyo ni mradi unaotuunganisha pamoja. Karibuni sana. Okay, so kwa kifupi kabisa mimi nitautambulisha mradi, alafu wenzangu watakuja kuzungumzia mada ambayo leo tunayo mezani. Kwangu mimi huu ni mradi ambao ni ndoto yangu kuona wanawake wanajikwamua kiuchumi. Ni ndoto yangu kuona wanawake ambao hawajaweza kutoka kwenye umaskini, kwenye ufukara, bado wanakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha, na wao waweze kupata pa kuanzia. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilianzia kazi ya nyumbani. Leo hii nimefanikiwa kuanzisha taasisi kama hii ya haki za wanawake, Wanawake Live na Wadada Center, lakini mwanzo wangu ilikuwa ni kazi za nyumbani. Kwa hiyo niko hapa kuwa inspire, kuwahamasisha na kuwaonyesha njia ambayo mimi nimepita ili na wewe uweze kuitumia ikufikishe unapotaka kwenda, ambako kila mmoja anachokitafuta ni mafanikio. Kwa hiyo huu mradi umeanzishwa kwa lengo namba moja ni lengo la wewe dada utoke kwenye umaskini, kwa sababu mimi nimejikwamua, nimetoka kwenye umaskini. Kwa hiyo kikubwa tunachokitaka ni kukuona wewe unapata mtaji, unaenda kuanzisha shughuli zako ili na wewe uweze kujikwamua na kutoka kwenye changamoto za umaskini, ukatili, unyanyasaji na mambo mengine ya namna hiyo. Hilo ni lengo namba moja kabisa. Lengo lingine namba mbili ni kuweza sasa kuwasaidia maarifa, ujuzi, namna ya kuweza kufanya hizi kazi vizuri. Kuna namna ambavyo dada wa kazi za nyumbani walizoeleka. Kwanza wanalipwa hela ndogo sana, wanalipwa mapato madogo sana, wanachukuana tu kiolela mitaani, lakini sisi tukaona tuipe hadhi, tuipe heshima sekta hii. Mishahara iweze kupanda, lakini na wadada lazima watoe huduma nzuri. Kwa hiyo lengo namba mbili, licha ya dada kupata kipato, lazima apate kipato halali ambacho amekifanyia kazi, na hiyo kazi ameifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa katika majukumu yake ya kila siku. Na moja kati ya jukumu kubwa la muhimu sana ni malezi na makuzi na maendeleo ya watoto pamoja na ulinzi na usalama wa mtoto. Sheria yetu ya mtoto Tanzania inamtambua dada wa kazi kama mlezi na mdau mkubwa kabisa ambaye anatakiwa kuhakikisha watoto ambao wanawalea wanakuwa katika hali ya usalama na wanakuwa katika malezi chanya pamoja na kufikia kwenye maendeleo. Kwa hiyo kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha tunawajengea uwezo. Ndio maana semina kama hizi zinakuwepo. Kwa dada ambaye mwenye akili anayejitambua, anatakiwa hii fursa aichukue kwa umuhimu sana, kwa sababu tunavyokujengea uwezo tunapanua uwezo wako wa kufikiri, wa utambuzi ambao utakusaidia sio tu ukiwa kwa bosi wako, pia ukiwa katika maisha yako. Lakini kwa bosi pia ambaye ni smart, mwenye akili, atatambua kwamba hili ni jukwaa muhimu sana ambalo Tanzania halijawahi kutokea. Hii ni kwa mara ya kwanza tunakuwa na sehemu ambayo wafanyakazi wa nyumbani wanasaidiwa, wanajengewa uwezo ili waweze kuja kutoa huduma bora nyumbani. Watatambua kwamba wafanyakazi wa nyumbani ni watoto wetu, ni watu ambao tunatakiwa kuwasaidia kiupeo, kwa sababu bado Sisi mabosi tunaowaajiri tunakuwa tuna upeo mkubwa sana, na kwa bahati mbaya sana tunachukua kama wafanyakazi wa nyumbani nao wana upeo sawa na sisi. Kwa hiyo tunakuwa na matarajio makubwa sana ambayo wakati mwingine kutekeleza ni ngumu sana. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuanzisha hii platform, kuwaleta mabosi pamoja ili kwanza waweze kutambua nafasi yao ni ipi. Nafasi yao wao ni viongozi. Wanapokuwa wanaajiri wafanyakazi, wewe ni kiongozi ambaye unatakiwa kumuongoza mfanyakazi wako kwa mfano. Uwe kiongozi bora, usiwe dikteta, usiwe mtu ambaye unafoka foka na kutukana tukana na kutokuonyesha kuridhika hata pale dada anapojitahidi. Wewe umechukua dada ambaye ni wa 100,000, unataka akupe huduma za dada wa 1,000,000. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo jukwaa hili linawakumbusha mabosi kwamba dada uliye naye inabidi either umvumilie na umtrain au la uende kwenye dada professional. Otherwise utasumbuana na dada, mtatukanana na dada, utakimbizana na dada, na mwisho dada hasira atazipeleka kwa watoto, kitu ambacho sio kizuri. Kwa sababu yeye hataweza kukurudishia, lakini atatafuta pa kurudishia, ambapo mara nyingi wanaoathirika ni hawa watoto wanaolelewa. Ndio maana ya hili jukwaa. Kwa hiyo bosi yote mwenye akili atahakikisha anatoa ushirikiano kwenye platform kama hii ili na yeye aweze kupata skills. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Sisi binadamu tunajifunza kila kukicha. Kila kukicha ni siku ya kujifunza. Uwe umefanikiwa kiuchumi, hujafanikiwa, kila siku katika maisha ya mwanadamu ni siku ya kujifunza. Na unaweza ukajifunza kwa dada na dada anaweza kujifunza kwa bosi. Wote tuko darasani. Changamoto mbalimbali tunazokutana nazo ni masomo. Kwa hiyo nitaka nianze hivyo, niweke huo uelewa ili tuweze kwenda pamoja. Tukae hapa tukijua tumekuja hapa kutafuta nini, tumekuja hapa kufanya nini, kwa nini ili jukwaa liko hapa, hivi kwa nini tunakuja kwenye semina. Maana yake na malengo yake ndio hayo niliyoyasema. Dada, umekuja kutafuta pesa, sawa, lakini je, unatoa huduma inayostahili, inayohitajika ili uweze kulipwa vizuri? Lakini bosi naye umekuja kutafuta dada, lakini unatambua mipaka ya wewe na dada, una uwezo wa kumuongoza dada na yeye akaweza kukua. Kwa sababu mimi kufika nilipo nimejifunza kila siku, kuanzia nilipokuwa kwa bosi wangu wa kazi za nyumbani, lakini na mpaka leo najifunza. Kwa hiyo je, bosi unafahamu kwamba uko na mfanyakazi ambaye kwanza ni binadamu, anahitaji muongozo, anahitaji umjengee uwezo ya? Kama hauna muda sana, basi tafuta professional. Lakini kama unajua nina mtu ambaye uwezo wake ni wakati au ni wa chini, basi na wewe lazima ujitoe kumwelekeza na kumfundisha ili aweze kutoa huduma nzuri katika familia yako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ningependa sasa nikaribishe mkurugenzi mwenzangu ambaye anasimamia mradi huu kwa karibu sana. Nafahamu wengi ambao wanakuja kwenye huu mradi wanakutana naye kwa sababu yeye ndio anasimamia operations zote. Wadada wanaokuja kituoni, mabosi wanaokuja kuchukua wadada, mara nyingi wamekuwa sasa hivi wanakutana na mkurugenzi wetu Mr. Aaron, ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuendelea kutengeneza huu mfumo uweze kuwa rasmi. Mpaka sasa kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Tumeweza kwenda kwenye mishahara professional ni kwa sababu ya mchango wake mkubwa, lakini pia ofisi yetu sasa ina structure nzuri kwamba kuna wadada ambao wanaweza kufanya hizi kazi vizuri katika kutusaidia na kuhakikisha operations za ofisi zinaenda vizuri. Kwa hiyo yeye hatakwenda sasa kutuambia leo, ikiwa ni semina yetu ya kwanza ya mwaka huu 2025, tunafunguaje, mada gani tunafungua nayo, na kwa muda mfupi sana tutapenda kusikia maoni ya wadada mliohudhuria hapa pamoja na mabosi ili tusikae muda mrefu. Karibu sana kwa ajili ya kutambulisha mada. Mimi tayari nimeshatambulisha mradi, kwa hiyo mada sasa ndio tunachohitaji na kujua kwa nini tuko hapa, mabosi na wadada, na mwaka huu tunakwenda kwendaje, kwa ajili ya kuhakikisha malengo na madhumuni makubwa tulionayo ya huu mradi ya kuajiri wadada wapate kipato, lakini na kuwapa mabosi huduma nzuri majumbani kwao katika malezi na makuzi na maendeleo ya watoto, ulinzi na usalama wa watoto na kazi nyingine za mapishi na usafi zinafikiwa kwa level ya juu. Service nzuri, sio tu ili mradi. Karibu sana.
Asante. Jamani, heri ya mwaka mpya. Mbona mfurahi? Mnafurahi? Jamani, nafikiri Mengi mmeyasikia kutoka kwa mkurugenzi mwenzangu. Hii ni Januari, si ndio? Kwa hiyo nafikiri Disemba tuli break kidogo, watu wasafiri watulie. Sasa tumeanza mwaka mpya. Kwa hiyo mwaka mpya tungependa sana leo tujikumbushe, turudi kwenye msingi. Kwa nini tuko hapa? Nafikiri mmesikia kwa upande wetu kwa nini sisi tuko hapa. Yaani kwa nini Wadada Center tuko hapa. Kwa hiyo mada ya leo au tunachotaka kukizungumzia leo ni kwa upande wa wadada. Nafikiri mmeambiwa baadhi yenu, kwa nini nyinyi mnafanya kazi za ndani? Kwa nini? Hilo ni swali kwenu. Na kama mnazifanya, mliokuwa kazini, wengi hapa mko kazini, changamoto zipi mnapitia? Kwa swali la kwanza ni kwa nini mnafanya kazi za ndani? Pili, changamoto gani mnapitia? Kwa mabosi mliokuwa hapa, mtatuambia na nyinyi kwa nini mnahitaji wafanya kazi za ndani? Kwa nini usifanye mwenyewe tu au ukatafuta njia zingine?